Guys, welcome to my YouTube channel. My name is Gabu Comedy. If it's your first time to watch my videos, please consider to subscribe and turn on the notification bell. So guys, leo nimeamua nikuje niwapigie tour. Na tour yenye nawapigia ni penye huwa nafanya kazi. Hopes mnaelewa kazi huwa napiga, mboka yenye huwa nachapa guys. Mi nafanyanga security, so nataka niende niwaonyeshe angalau moja mbili tatu penye huwa mi na work. Nimevaa uniform ni penye kutoka ndani, nimeamua tu niongezee juu ndio tuone penye kutakuwa, nisishoot na kampuni ya mtu iniletee shida baadaye. Sawa. So guys, if it's your first time to watch my videos, actually consider to subscribe. For my returning viewers, I really appreciate. Sichukuli hiyo granted. Guys, nawashukuru mazee kwa ile support yenye mnaendelea kunipea. Kwa wale wageni wenye wamejiunga na sisi leo, kindly consider to subscribe ndio episode zenye zinakuja next zikufikie. Tufanye hivi guys, sitaki kukula mengi ama kusema mengi. Wacha tu tuingie na episode yenye tulikuwa tumepanga. So let us start a video. So guys, huku niko nje ya gate. Wacha tuingie mbele, tufungue, tuingie ndani, angalau tuone venye area inakuwa, alafu na kazi yetu kama tumewekewa ile standard yenye inastahili. So guys, huku ni kwa upande wa ndani. Wacha nirudishie gate. Ukiingia ndani kuna hii ofisi yetu hapa hivi. Hii ndio ofisi ya security. Ndio ofisi yetu. Kitabu yetu iko hapa. Watu imeishaisha, but tutang'ang'ana tu. Ingine inakam, ingine inakuja. Kitabu yetu ndio hii, handover. Si mnaelewa venye kazi ya security huwa inaenda. Tuko na handover and take over. Ndio tuna handover. Kwa mimi nafanya mchana mpaka ni hand over kwa mtu usiku, na mtu usiku mpaka hand over nikitake over. Ndio shughuli ionekane imepigwa safi kila wakati. So guys, kwa hiyo ofisi ndio huwa napigia zile content za patanisho. Hii ndio zile manguo zangu za patanisho, hebu nizitoe mwazione. Hii unajua mnaelewa hii nguo ni mnaionanga wapi? Acha nigeuze mzuri. Hii long hii. Sijui niite long ama niite gani. Ndio hii guys. Ndio ile ya patanisho ya kupiga tu mashow. Ile shati yangu hiyo ingine ndio hii. Hii vitu imenitoa mbali. Msione hivi eti ni matambara. Hapana. Ziko sawa. Kale kasimu kangu sijui nitakapata wapi. Hebu nikaangalie, wacha tutafute na nyinyi huku ndani. Ni mshipi ya kazi. Kuje hivi. Haki hiyo simu imepotea. Guys, hiyo simu sioni. Na sijui penye nimeiweka. Ndio hii hapa. Kale kasimu kangu ka patanisho ndio yako. Najua hamwezi elewa. Hii simu iko sawa. Si mtu akinipigia namuuliza ni nani. Hiyo iko sawa. Alafu na ile microphone yangu ndio hii hapa hivi. Ile microphone yangu ndio hii hapa hivi. So, tukimaliza kutoka huku, tufanye hivi. Tutoke nje pole pole. Tufanye aje? Tuendelee na safari kwenda mbele saa kwa apartment. So guys, wacha sasa niwaonyeshe ile nyumba penye nafanyanga tu job. Hebu angalia nyumba. Mali safi. Climate hapo iko aje? Check hiyo parking area. Iko sawa. Nimeweka hivyo angalau tufiche privacy ya watu wenye wanakaa huku.
Check hiyo parking. Guys, angalieni tu hiyo parking venye inalingana. Parking tu kila mahali. Huku stima huwa unajilipia mwenyewe. Ndio hapo. So tuende tupande stairs niuonyeshe first floor venye inakuwa. Before tupande, kuna ofisi kitu kingine hapa. Hii ndio ofisi yetu hii ya kujisaidia kama security, caretaker, wageni huwa tunashare hii stuff. So tukitoka hapo, wacha tuendelee na safari first floor. Tuone venye kuna kuwa. Huku tumeweka rules. Kuna wenye wanajiuliza nakuja tu kuishi hivyo. Hapana, kuna rules. Unastahili kujisomea wewe mwenyewe. Nikidhani hapo hizo rules zinaonekana mzuri. Na huku tunatumia wifi moja peke yake, hakuna kampuni mingi. Tunatumia Lavatech Home Fiber. Iko jonjo by the way. Hiyo inakuanga safi. So guys, tupande first floor. Huku first floor kuna playground. Umeelewa? Check your playground venye inalingana. Huko ni first floor. Mnaona guys? Huko ni first floor na kuna stairs zingine huko. Kama unataka kupandia hiyo side nyingine unaweza pandia tu, ama ukitaka pandia hizi za huku za nimepanda bado unaweza panda tu, but mimi na prefer tuseme kama naenda number 1, house number 1. Nikienda house number 1 napanda hizi stairs. Nikiambiwa niende house number 3 napanda na zile stairs za huko. Sawa. So guys, hivyo ndio inakuanga. Alafu sasa tufanye hivi. Nataka niwainulie juu muangalie venye hiyo nyumba inakaa kindani. Unajua huko nilikuwa nimeonyesha nje, so nataka nifanye hivi. Nipandishe screen tuone venye kutakuwa. 1 2 3 guys, let's go. Check your platform. Check your area. Check hizo manyumba venye zimeendanisha. Umeelewa? Huku ni first floor. So guys, nataka tuteremke na hizo stairs zingine zenye hatukuwa tumepandia tuone venye kuko. So guys, wacha tuteremke na hizi. Kijana, sasa?
What?
Sasa?
I just saw one.
Yeah?
I just saw one.
You saw someone? Niaje bro?
Ah, fiti sana.
Kijana mambo?
Poa.
Uko poa? Na leo umetokea mapema aje? Na leo umetokea mapema aje?
Hata hizo mchezo utakwisha kama utakwisha kama
Michezo gani?
Wow, utakwisha.
Utakwisha aje?
Na huyu hawezi kunishika kukimbiza.
Hawezi kushika?
Eh.
Hivyo unakimbiaga sana.
Eh, nikimbize utaona.
Oh, sawa. So guys, huku fence security iko fiti. Check venye ile inakuwa. Na kama ukiwa mwizi namna gani, by the way si vita. Alafu tuko na maua huku ndani, tumepanda tu maua. Check hiyo stuff yenye kuko mwisho. Hiyo maua siko poa. Alafu tukikuja ya huku, unaona venye iko. Kama tumeweka side ya huku na kule chini mpaka tuweke. Si unaona ya huko chini? Wacha nilete karibu tuangalie. Si unaona hiyo maua? Hiyo maua iko fiti. So tukitoka hapo guys, wacha saa turudi tuangalie nyumba ya sikuwa nimeonyesha nyumba ya caretaker guys. Nilikuwa nimekosa lakini naomba mnisamehe. So guys, hizi ndio nyumba za huyu jamaa wetu. Si unaona ni huyu? Aje? Uko fiti?
Barada.
Eh, ni usafi tu.
Ni usafi tu.
Hata sisi tuko poa. Tunazunguka hivi tuongee na hao majamaa tusikie wanasema aje.
Haya, inabidi.
Haya.
Sawa, kazi namna gani?
Iko fiti?
Hata mimi niko salama. Ya.
Haya.
Inabidi.
Sawa, ng'ang'ana tu tuangalie matime venye naenda.
Ya, inabidi.
Poa.
Asante.
Haya, karibu. So guys, tukikuja hapa hivi tena tunarudi parking zone.
Tunarudi area yangu, si mnaelewa penye tunakuaga, nakuanga tu karibu na gate, ndio hata ukipiga mboka yako, client akikuja unamuelewa, kila mtu akikuja. So guys, wacha nigeuze hiyo kamera, tumemalisha show yetu. Sahii nimefika kwa ofisi yangu, ndio hapo. Tuingie ndani. Acha nitoe hizi mizigo za nilikuwa nimeweka huko, si mnazikumbuka hizi manguo zangu za kazi yo. Inabidi tu wazee tujitume. Baadaye nitakuwa nikiwaletea ma episode my lifestyle. Kuna majamaa hapo wanafeel tu kunifuatilia, lakini fanya unanipata napiga mashow za patanisho peke yake ama mambo na politics, mambo na gospel, lakini sasa nitakuwa nikiwaletea my life as it goes. So guys, by that tumefika mwisho na show yetu tumemaliza. Sasa ni kujipanga, nivae uniform, nichape mboka sasa. Mboka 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 tu nikingojea mboka mboka nikingojea ile kidogo yenye jamaa umepata. Kama kwa hii kazi ukipata tu ile kidogo yenye umepata unashukuru guys, unarudishia Mungu shukrani. Unajua hiyo kidogo nimepata, lakini kuna mwenye hajaipata. So hiyo chance yenye Mungu amenipea mimi naitake serious na ninaipenda sana. So guys, nanyi nawapenda sana. By the way, speed yenye tunaendea, yani rate yenye tunaendea tuko mbaya. Wacha tu tung'ang'ane life yetu, angalau tuone penye kutakuwa. Mungu yupo kwa kila jambo tunalolitenda. So guys, tufanye hivi. Kama huja subscribe and if it is your first time to watch my videos, please consider to subscribe. So guys, tufanye hivi. Sitaki nikule mengi ama machache. Si tukutane in the next video.